Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo kutoka Umoja wa Mataifa, vizuizi vya COVID-19 vikilegezwa, tujiandae kukabili changamoto, imesema WHO. Ghasia Nigeria zasababisha raia 23,000 wakimbilia Niger mwezi Aprili pekee. Na leo mashinani tutakwenda nchini Msumbiji ambapo manusura wa kimbunga anakumbuka yaliyowasibu. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumanne ya Mei 12 mwaka wa 2020. Idadi ya watu waliougua ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 ikifikia zaidi ya milioni 4 duniani kote. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO limesema kuwa hatua za baadhi ya nchi kulegeza masharti ya watu kubakia majumbani imeonyesha baadhi ya changamoto zitakazokabili mataifa siku za usoni. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema hayo mjini Geneva, Uswisi, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika moja ya mikutano yake ya kutoa muhtasari wa hali ya COVID-19 duniani. Dr. Ghebreyesus amesema kuwa
Over the weekend, we saw signs of the challenges that may lie ahead.
Mwishoni mwa wiki tumeona dalili za changamoto zinazoweza kutukabili.
In the Republic of Korea, bars and clubs were shut as a confirmed case led to many contacts being traced.
Nchini Korea Kusini, baa na vilabu vya usiku vilifungwa tu baada ya mgonjwa wa korona kusababisha watu aliokuwa amekutana nao wafuatiliwe.
In Wuhan, China, the first cluster of cases since their lockdown was lifted was identified.
Huko Wuhan nchini China, wagonjwa wapya kubainika tangu kuondolewa kwa vizuizi walibainika. Ujerumani nako wameripoti ongezeko la wagonjwa tangu vizuizi kulegezwa.
Germany has also reported an increase in cases since an easing of restrictions.
Bahati nzuri, mataifa haya matatu yana mifumo ya kubaini na kushughulikia wagonjwa.
Fortunately, cases
mkurugenzi huyo mkuu wa WHO amezungumzia pia uamuzi wa baadhi ya nchi kutaka kufungua shule ili watoto warejee kwenye mafunzo, ambapo amesema
on children makers should reflect on a number of factors when deciding on whether and how to reopen schools.
Kuhusu watoto kwenda shule, waamuzi lazima waangalie idadi ya mambo kadhaa pindi wanapofika uamuzi wa kufungua au kutofungua shule. Kwanza, uelewa wa dhati kuhusu maambukizi sasa ya COVID-19 na kiwango cha athari za virusi hivyo kwa watoto.
First, a clear understanding about current COVID transmission and severity of the virus in children is needed.
Pili, mwenendo wa COVID-19 kule ambako shule inapatikana lazima ufahamike. Tatu, uwezo wa kudhibiti COVID-19 na mikakati ya kukinga watoto shuleni.
Second, the epidemiology setting.
Dr. Tedros amepongeza nchi ambazo zimetumia kipindi cha watu kubakia majumbani kama njia ya kuimarisha mbinu za upimaji, ufuatiliaji, kuwatenga na kuhudumia wagonjwa, njia ambazo amesema kwamba ni mbinu katika kukabili kasi ya virusi vya korona na hivyo kupunguza mzigo kwa mfumo wa afya. Amesema ni wazi kuwa vizuizi vimekuwa na athari katika njia za watu kujipatia kipato, hivyo ulegeaji wowote wa vizuizi hivyo ni lazima uende sambamba na kuwa macho ili kuhakikisha mbinu za kulinda kipato zinakwenda sambamba na mbinu za kutunza afya.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema ingawa ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 unakwamisha harakati za kufuatilia visa vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto katika kambi ya wakimbizi wa Rohingya huko Bangladesh, bado kuna mbinu zinatumika kupatia msaada manusura. Taarifa zaidi na John Kibego.
Katika kambi ya wakimbizi wa kabila la Warohingya kutoka Myanmar iliyoko Cox's Bazar nchini Bangladesh, hofu ya COVID-19 inaenda sambamba na ile ya ukatili wa majumbani. Richard Biswas ambaye ni afisa wa ulinzi wa mtoto UNICEF katika kambi hii anasema kutokana na janga la COVID-19, harakati za wafanyakazi wa huduma za kibinadamu za kutembelea kambi kusaidia manusura wa ukatili zimepungua kutokana na vizuizi vya kuepuka kuenea kwa korona, na hii inatia hofu kwa wakimbizi, akisema
Women and girls also the same thing, they are locked
Wanawake na wasichana, hali ni vivyo hivyo, wamefungiwa ndani na ukatili kutoka kwa wapenzi au ukatili wa majumbani unaweza kuongezeka pia majumbani.
in, and intimate partner violence or domestic violence can be also increasing.
UNICEF inasema kuwa kambini ukatili wa kijinsia unafanyika ndani ya nyumba ya manusura, ambapo idadi kubwa ya visa vilivyoripotiwa ni kutoka kwa wanawake. Bibi Swasa ameongeza kuwa kutokana na vizuizi,
And what we can do now, only individual case management
Kile ambacho tunaweza kufanya sasa ni kushughulikia kisa cha mtu mmoja mmoja, hii ikiwemo kuripoti ukatili na manyanyaso na pia kuelekeza mahali pa kupata huduma zaidi na msaada wa kisaikolojia.
includes the report of violence and abuse, and also the referral services, the psychosocial support.
UNICEF inasema kuwa hofu ya wanawake na wasichana ni kwamba ulinzi na huduma utakoma, lakini kinachofanyika ni kwamba imeweka mfumo wa mtandao kwa manusura kutoa ripoti ili kuhakikisha kuna janga la kimya kimya katikati ya janga la kimataifa la COVID-19.
Na punde ni mashinani ambapo mwananchi wa Msumbiji anaeleza jinsi kimbunga kilivyoharibu makazi. Usiende mbali.
COVID-19 au ugonjwa wa virusi vya korona umeendelea kutikisa ulimwengu. Maambukizi yanaongezeka kila uchao kuanzia Afrika, Asia, Ulaya hadi Amerika. Chukua hatua sasa, vaa barakoa, nawa mikono kwa maji tiririka au tumia dawa za kutakasa. Epuka kushika macho, pua na midomo, na epuka kuchangamana. COVID-19 inaepukika.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea katika wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ghasia zinazoendelea kaskazini magharibi mwa Nigeria zimelazimisha watu wapatao 23,000 kukimbia nchi yao na kusaka hifadhi nchi jirani ya Niger kwa mwezi uliopita wa Aprili pekee. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasema kuwa idadi hii inafanya raia wa Nigeria waliokimbilia Niger tangu mwezi Aprili mwaka jana iwe zaidi ya 60,000. Lois Wairimu na ripoti kamili.
Msemaji wa UNHCR Babar Baloch amezungumza na waandishi wa habari kwa njia ya video. Amesema kuwa watu hao waliosaka hifadhi katika eneo la Maradi nchini Niger wanakimbia mashambulizi kutoka vikundi vilivyojihami kwenye majimbo ya Sokoto, Zamfara na Katsina nchini Nigeria, na kuongeza shinikizo kwa wakimbizi wa ndani 19,000 wa Niger waliosalia wakimbizi wa ndani ya nchi yao. Bwana Baloch amesema kuwa UNHCR inahofia kuendelea kudorora kwa usalama nchini Nigeria na uwezekano wa mashambulizi haya kusambaa hadi Niger. Kwa mujibu wa UNHCR, idadi kubwa ya wakimbizi wa sasa kutoka Nigeria ni wanawake na watoto ambao wanakimbia mashambulizi wakisema kuwa kuna ukatili wa kupita kiasi ikiwemo mauaji ya raia, kutekwa nyara ili jamii walipe fedha, uchomaji moto nyumba na uporaji wa mali. Licha ya mpaka kufungwa kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19, wakimbizi kutoka Nigeria wameruhusiwa kusaka hifadhi Niger na sasa mahitaji yao ni maji, chakula na huduma za afya pamoja na makazi na malazi. Wakimbizi hao waliojikuta kwenye mapigano wanalaumu wakulima na wafugaji kutoka makabila mbalimbali. Bwana Baloch anasema wanachofanya sasa wao ni kushirikiana na mamlaka nchini Niger ili kuhakikisha wakimbizi wapatao 7,000 wanahamishwa maeneo salama ambako ni kwenye vijiji vilivyopo kilomita 20 kutoka mpakani ili wapatiwe huduma za msingi.
Na sasa ni mashinani ambapo Virginia Bradan, mwananchi huyu wa Msumbiji, anaelezea jinsi kimbunga kilivyosambaratisha makazi yao.
Meu nome completo é Virginia Burama Dani, 16 anos, tenho uma filha que chama Francisca, que tem 1 ano de idade.
Jina langu ni Virginia Bradani, nina umri wa miaka 16 na nina mtoto wa kike mwenye umri wa mwaka mmoja aitwaye Francisca.
Dia 14 de março, aconteceu numa noite, era vento e chuva.
Usiku wa tarehe 12 mwezi Machi mwaka uliopita wa 2019 kulikuwa na mvua na upepo.
Ciclone destruiu tudo.
Kimbunga kiliharibu kila kitu.
Casa se destruíram, casa não acontecer mais, porque aqui nós sofremos, ficamos sem casa, sem nada.
Kiliharibu nyumba, tuliteseka sana bila nyumba na mali zetu. Sitaki jambo hili litokee tena mahali popote.
Então, eu pedi que isso aí não pode acontecer mais lá à frente.
Shukran sana Virginia Bradan kutoka Msumbiji. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea katika wavuti wetu, tafuta news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na unayo nafasi ya kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri, uwe na wakati mwema.